Jumanne ya Februari 6 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Ikiwa ni siku ya nne tangu kuzama kwa mtoto Salum Matthew mwenye umri wa miaka 11 anayesoma darasa la 4 shule ya msingi Bogoi B katika mto Muhumbu uliopo manispaa ya Shinyanga wakati akiogelea, jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Shinyanga kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Ndembezi leo wameendelea na zoezi la kutafuta mwili wa mtoto huyo bila ya mafanikio. Jambo imefika katika eneo la mto Muhumbu ambako mtoto huyo amezama na kusombwa na maji na kukuta zoezi la utafutaji wa mwili wa mtoto huyo likiendelea, huku wananchi wanaoshirikiana na jeshi hilo la zimamoto na uokoaji wakielezea hali halisi ilivyo.
Jumamosi mpaka sasa bado tunaendelea kumsaka, lakini bado hatujafanikiwa kumpata.
Jambo FM imezungumza pia na baba mzazi wa mtoto huyo Mateo Saidi ili kufahamu ni mazingira gani yaliyopelekea mtoto huyo kutoka nyumbani na kuelekea katika mto Muhumbu ambako alipatwa na mkasa huo wa kusombwa na maji.
Hilo tukio mimi nimelipata Jumamosi, ila mtoto wangu alikuwa anaishi na bibi yake mitango kwa hapo, umeona ile mnaka Kambarage huko. Basi baada ya kupata taarifa muda ya usiku ndio nikawa nimefunga safari kuja huku, ile nikuta tayari ameshazama. Basi kwa kuwa shemeji zangu walikuwa hapo nyumbani, wakaanza kufanya jitihada za kumtafuta pamoja na majirani mpaka kesho yake ambayo Jumapili tukaanza tena kutafuta asubuhi na usalama wa askari fire. Kwa kweli kama ushirikiano umetokea mkubwa sana, umeona mpaka sasa hivi, mpaka leo siku ya nne. Umeona kama zima moto wametusaidia, majirani hawa umeona wametusaidia kama unavyoona sasa hivi vijana, lakini bado hakijawezekana chochote.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga, afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji SGT Masudi Mwagilo ameelezea jitihada zinazoendelea kutafuta mwili wa kijana huyo.
Jitihada tulizozifanya kuanzia hiyo Jumamosi, tulikuja na timu ya maokozi, wakaingia majini kufanya rescue na kusearch, lakini jitihada zikashindikana kwa siku hiyo. Tukarudi tena Jumapili kuanzia asubuhi, tukaendelea na zoezi hivyo hivyo, lakini jitihada nazo zimeshindikana kupatikana kumwopoa huo mwili. Tukaendelea na siku ya Jumatatu na Jumanne, kama unavyoelewa, siku ya leo tumeingia majini, tumefika mpaka mwisho wa makutano ya mto kunaitwa Liando. Tumefika mpaka kule, lakini jitihada zimeshindikana.
Mahakama ya wilaya ya Shinyanga imemhukumu kifungo cha maisha jela Bwana Kennedy Motochini, mkazi wa Iselamagazi, ambaye alikuwa ni mwalimu wa skauti, baada ya hapo awali mwaka 2021 kuhukumiwa adhabu hiyo kwa kukutwa na hatia ya kuwalawiti watoto wanne wa kiume waliokuwa wanasoma katika shule ya msingi Iselamagazi, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Shauri hilo namba 61 la mwaka 2021 ambalo limesikilizwa mahakamani hapo na hakimu wa wilaya Yusufu Zahoro lilirejea tena baada ya Bwana Kennedy kuhukumiwa adhabu hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwa makosa hayo, kisha kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga kupinga uamuzi huo, ambapo mahakama hiyo ya juu ilibatilisha uamuzi wa mahakama ya wilaya na kulirudisha shauri hilo upya kwa ajili ya marejeo ya usikilizaji wa ushahidi. Akisoma ushahidi wa upande wa mashtaka mahakamani hapo, Hakimu Zahoro amesema mshtakiwa alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya kata ya Iselamagazi ya kupandisha na kushusha bendera na alikuwa na utaratibu wa kuwaita watoto hao wamsaidie kazi hiyo, na baadaye aliwarubuni watoto hao kwa nyakati tofauti na kuwalawiti katika eneo la pori, na baada ya kufanya tukio hilo aliwatishia watoto hao na kuwaambia wasimwambie mtu yeyote, vinginevyo wangewaua. Hakimu Zahoro amesema baada ya marejeo ya usikilizaji wa awamu ya pili kama walivyoelekezwa na Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga, mahakama hiyo imemtia hatiani tena mshtakiwa huyo kwa kosa hilo la ulawiti wa mtoto mmoja kati ya wanne waliokuwa katika hatia ya mashtaka hapo awali, hasa kwa kuzingatia ushahidi wa daktari ambaye alithibitisha kuwa mtoto huyo ameharibika katika sehemu zake za haja kubwa. Shauri hilo kwa upande wa jamhuri limeongozwa na mawakili wa serikali Mboneke Ndibumbenya na Leonard Kiwango, ambapo hapo awali wakili Mboneke alimwomba hakimu Zahoro kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili kuwalinda watoto na vitendo hivyo ambavyo kwa sasa vimekuwa tishio katika mkoa wa Shinyanga, ili iwe fundisho kwa wale wote wanaofanya vitendo vya namna hiyo. Na mahakama nchini Kenya imemkuta na makosa 191 ikiwemo mauaji kiongozi wa kidini anayekabiliwa na utata na washirika wake kwa kuhusishwa na vifo vya karibia watu 200 katika msitu wa Shakahola, pwani ya taifa hilo. Paul Mackenzie ambaye tayari anakabiliwa na mashtaka mengine ikiwemo ugaidi na kuwatesa watoto, anatuhumiwa kwa kuwashawishi mamia ya wafuasi wake kufunga hadi kufa ili wamuone Yesu. Mackenzie na washirika wake 29 wamekana mashtaka 191 mauaji dhidi yao, huku mshukiwa wa 31 akiagizwa kurejea katika mahakama ya Malindi, pwani ya taifa hilo la Afrika Mashariki mwezi ujao baada ya kubainika kuwa hawezi kujibu mashtaka dhidi yake kutokana na changamoto ya kiakili. Mackenzie alikamatwa mwezi Aprili mwaka uliopita baada ya miili ya watu kupatikana ikiwa imezikwa katika msitu wa Shakahola, ambapo uchunguzi wa miili hiyo ulibaini kuwa sehemu kubwa ya waathirika 429 walifariki kutokana na njaa na waathirika wengine wakiwemo watoto walithibitishwa kuuawa kwa kupigwa au kunyongwa, baadhi wakifa na kukosa hewa. Tamati ya jambo la leo. Kwa jambo lingine la leo na kwa taarifa nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.